Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi. Thumma salatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu na wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Annur Islamic Center, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika channel hii, na kama ndugu yangu Muislamu unayenitizama sasa hivi huja subscribe wala huja share na kucomment, basi tunakuomba ufanye hivyo ili zikujie kheri nyingi. Karibuni ndugu zangu katika imani katika kipindi chetu hichi, katika kipindi cha Jiongezee Maarifa, ambayo kwa siku ya leo tutakuwa katika somo la al-adabu wal akhlaq, yani tabia na adabu, au adabu njema na tabia nzuri. Mtakuwa pamoja nami katika somo hili ndugu yenu katika iman Ustadh Abdul Karim Said Abdullah. Tukiwa pamoja tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuvishe adabu njema na tabia nzuri, ili tuwe miongoni mwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao tutakuwa naye mtume wetu peponi pamoja naye insha Allahu kwa rehema zake. Ndugu zangu katika imani, tumeona kuna haja kubwa ya kuleta somo hili katika umma wa Kiislamu kwa sababu ya uhaja wake. Kwa hiyo vyema tuulizane, kwani adabu ama tabia ni kitu gani? Wanawazuoni waliotafsiri tabia wako wengi, lakini kwa haraka haraka tabia ni vazi la kimatendo linalodhihirika kwa binadamu ama kwa Muislamu kupitia matendo yake, yawe mazuri au mabaya. Na yakiwa mazuri basi anakuwa anaitwa ana tabia nzuri, na yakiwa mabaya anakuwa anaitwa ana tabia mbaya. Na katika sheria ya Kiislamu ikizungumzwa akhlaqul islamia, maana yake ni matendo anayoyavaa Muislamu yaliyokuwa mazuri yanayodhihirika mbele ya watu na anapokuwa siri yeye na Mola wake. Hii ndo maana kwa ufupi sana ya tabia njema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alituambia katika hadithi iliyokuwa maarufu kwamba yeye kuletwa kwake ameletwa kuja kutimiza adabu nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa kuja kutimiza tabia zilizokuwa nzuri. Na amestahiki yeye kuja kutimiza kwa sababu Mwenyezi Mungu amemsifu mtume huyu kwamba ni mwenye tabia nzuri na yuko juu ya tabia hizo pale aliposema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammadi uko juu ya tabia nzuri. Kwa hiyo tabia ni kitu cha muhimu sana kwa binadamu, na kwa upande wa ilmu, tabia ni pambo ambalo linampamba mwenye elimu. Yoyote mwenye kusoma elimu kisha asiwe na tabia njema, basi elimu hiyo inakuwa si yenye kumheshimisha ama kumpa heshima mtu wake. Ndugu zangu katika imani, kwa nini tulilete somo la tabia njema na adabu katika jamii yetu? Kwa sababu wengi wetu tunaonekana tumesoma elimu, tumesoma madrasa, tumesoma chuoni, tumesoma skuli, universities tumefika, lakini tukija katika adabu, katika tabia njema, tunakuwa tuna mapungufu katika hilo. Na kuna faida nyingi sana zinazopatikana kwa Muislamu kwa kuwa na tabia njema. Miongoni mwa faida hizo kubwa katika faida za kuwa na tabia njema ni kupata daraja kubwa au daraja kuu ya pepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi iliyokuwa sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ana dhaminun, mimi ni dhamana fi ribudhil janna, katika mwanzo mwanzo wa pepo, liman taraka almiraa wa in kana muhiqa, kwa mwenye kuacha kubishana hata kama yeye ndo haki iko kwake. Wa fi wasati aljanna, na nadhamini pepo, au wa bibaitin fi wasati aljanna, na nadhamini nyumba ya pepo katikati ya pepo, Liman taraka alkadhib, kwa mwenye kuacha kusema uongo, wa inkana maziha, hata kama anafanya mzaha, si kweli, lakini anatania yani, lakini anatania kwenye uongo, basi mimi nimedhamini pepo. Wa fi a'la aljanna, na nimedhamini pepo ya juu kabisa, liman hasana khuluqahu, kwa yule ambaye mwenye tabia nzuri. Na tabia nzuri mwenye kuwa nazo ndo inathibitisha ukamilifu wa imani yake. Mtume anasema katika hadithi sahihi, akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqa, hakika ya muumini wa kweli iliyokamilika imani yake, au akmalul mu'minina imana, muumini iliyokamilika imani yake, ahasinuhum akhlaqa, ni yule ambaye aliyokuwa ana tabia nzuri zaidi. Na mbora wetu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye mwenye tabia nzuri na ni mcha Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza waziwazi kwamba anayependezwa kwake na atakayekuwa karibu kwake ni yule mcha Mungu. Kwa hiyo katika faida nyingine ni kwamba mbali ya kupata pepo, lakini mbali ya kuwa na kukamilika imani ya Muislamu, lakini pia ni kuwa karibu na Mtume na kupata mapenzi ya Mtume. Mtume anasema katika hadithi sahihi, inna ahabbakum ilayya, hakika yule ambaye anayependeza kutoka kwenu kuja kwangu, yani ninayempenda zaidi kati yenu nyinyi, wa aqrabakum minni majlisan yawm alqiyama, na yule ambaye nitakayekaa naye kwa karibu siku ya Kiyama, ahasinuhum akhlaqa, ni yule ambaye mwenye ahasinukum akhlaqa, ni yule ambaye mwenye tabia nzuri. Kwa hiyo jambo la tabia nzuri ni jambo jema, na tabia nzuri ni zina, ni pambo la mtu. Kuna mshairi anasema likulli shay'in zinatun fil wara, kila kitu kina pambo katika kilichopambwa. Wa zinatul mar'i tamamul adabi, na pambo la mtu hasa si nguo, bali ni kuwa na adabu nzuri. Kad yushrafu almar'u fina biadabihi, anaweza mtu akawa mtukufu kwetu sisi kwa adabu zake njema. Wa in kana wadhi'an nasabi, hata kama nasabu yake ni mtu wa chini, lakini kwa tabia zake akawa mtu mzuri. Na amesema mshairi pia, laisa alyatimu man mata waliduhu innal yatima yatimu lilmi wal adabi, sio yatima aliyefiliwa na babake na mamake, lakini yatima ni yule yatima wa elimu na adabu. Walaisa aljamalu thiyabun tuzayinuna innal jamala jamala alilmi wal adabi, sio ubora wala sio uzuri wa nguo tunazozivaa zikatupendeza, lakini uzuri hasa wa mtu jamalul ilmi wal adabi, ni kuwa mzuri kwa elimu na sambamba zikaenda na tabia njema. Kwa hiyo ndugu zangu, tutakuwa pamoja katika somo hili insha Allah, na leo tumeanza kipindi hichi. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe na tabia njema, na ajalie kuleta kwetu somo hili liwe katika mezani ya mema yetu siku ya Kiyama, na iwe kwa ajili yake. Innahu waliyu lidhalika walqadiru alayhi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Kiislamu tuwe pamoja katika channel yetu hii ya Annur Islamic Center katika somo hili, katika kipindi hichi cha Jiongezee Maarifa, lakini katika somo hili la al-adabu wal akhlaq, adabu na tabia njema. Lengo na madhumuni ni kutibu mujtamaa katika upande huu wa tabia njema. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kila la kheri na atuondoshe kila la shari na atuongoze katika njia iliyonyoka. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nikukumbushe tu mtazamaji, kama bado hujasubscribe hapo katika channel yetu na kama bado huja comment la kushare, basi tunakuomba fanya subscribe hapo na ucomment na ushare. Lengo na madhumuni ni kuunga mkono jitihada hizi za ndugu zetu wa Madrasatu Nuri al-Islamia hapa Bakathiri Ukutani Zanzibar. Wajazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.